Hii ni taarifa maalum. Wakala wa vipimo nchini, Weights and Measures Agency, imesema ina maeneo 17 ambayo wanaweza kushirikiana na sekta binafsi katika kuendeleza kuimarisha majukumu yao kwa taifa na kwa wananchi. Imetaja baadhi ya maeneo hayo ambayo wanaweza kushirikiana ni ukaguzi na uhakiki wa vipimo wa mizani na michezo ya kubahatisha. Afisa mtendaji mkuu wa wakala huo, Alban Kihulla, alisema hayo wakati akizungumza na kujibu maswali ya waandishi wa habari na wahariri katika jengo la NSSF Ilala, Dar es Salaam. Alisema katika utekelezaji wa majukumu yao ikiwamo ya kumlinda mlaji na umma kupitia uhakiki na udhibiti wa vipimo vinavyotumika katika biashara na huduma nyingine, wameona wana nafasi ya kuimarisha majukumu yao kwa kushirikiana na sekta binafsi. Alisema wakati wakala huo una jukumu la kuhakikisha kwamba vipimo vinavyotumika nchini ni sahihi na vinatumika kwa usahihi kulingana na sheria ya vipimo sura 340 kwa mapitio ya mwaka 2002 na maboresho yake ya mwaka 2006, wanakabiliwa na changamoto ya ufinyu wa rasilimali watu. Alisema pamoja na changamoto inayosababisha na ongezeko la uelewa kuhusiana na matakwa ya sheria ya vipimo, maboresho ya mazingira ya ufanyaji biashara nchini Tanzania na mabadiliko ya teknolojia, uwepo wa watumishi wachache wa ajira ya kudumu unapunguza kasi ya utekelezaji wa sheria na hivyo kutoa nafasi zaidi ya 17 ambayo sekta binafsi wanaweza kusaidia kujazia pengo hilo. Alisema wakati watumishi waliopo ni 267, hitaji ni 581, hivyo wana upungufu wa watumishi 314. Amesema pamoja na wafanyakazi wa mkataba 153, hali yao bado inaleta changamoto. Wakiwa na dira ya matumizi ya vipimo sahihi na vya kuaminika kwa wote na dhima ya kutoa huduma za kumlinda mlaji kupitia uhakiki wa vipimo, usimamizi wa vipimo na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa maendeleo ya kijamii na uchumi, wananchi wanapaswa kushiriki katika kazi hiyo kwa kuhakikisha kila kitu wanachokifanya kwa vipimo wanapata kipimo sahihi. Alisema wao kama wakala wa vipimo wanafanya uhakiki wa vipimo katika sekta ya biashara, kilimo, maji, madini, afya na sekta ya mafuta. Alisema kazi zinazofanywa pamoja na kusaidia jamii katika masuala ya uchumi, fedha wanazopata kwa huduma hiyo hurejeshwa serikalini na wamekuwa na dhamira ya kuongeza fungu hilo mwaka hadi mwaka. Alisema kwa mwaka huu wamelenga kuchangia mfuko mkuu wa serikali kwa kiasi cha shilingi bilioni 7.7.
Baadhi ya mafanikio ambayo tumeendelea kuyapata ni kuendelea kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali, na ndio ambao wameorganize ili tunalolifanya sasa hapa, ili muendelee kutuelewa kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo tumeendelea kuchangia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mwaka 2018 2019 tulichangia takriban bilioni 4. Kwa sasa hivi tunachangia bilioni tu, sio milioni tena. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Na mwaka huu wa fedha tunaoendelea nao, tulioanza nao Julai, tunatarajia kuchangia takriban bilioni 7.7. Kwamba huduma tunazotoa na nyinyi ni sehemu yao walipaji wa hizo huduma, tunachangia kwenye mfuko mkuu wa serikali ili tuweze kusaidia utekelezaji wa miradi ya kimkakati kama ujenzi wa bwawa la Nyerere na ujenzi wa reli yetu ya SGR. Kwa hiyo tunatoa ushauri kwa yoyote anayetumia kipimo, iwe ni taasisi binafsi au taasisi ya serikali. Jukumu hilo tumepewa katika nchi yetu nzuri ya Tanzania kutoa ushauri wa kitaalamu.
Alisema wameweka lengo hilo kwa kuwa serikali imefanya uwekezaji mkubwa kuboresha eneo la vipimo ikiwemo upatikanaji wa vifaa na rasilimali watu. Alisema katika kipindi cha mwaka 2018 hadi 19 wakala ulichangia katika mfuko mkuu wa serikali kwa shilingi bilioni 4, wakati mwaka 2019-20 ulichangia shilingi bilioni 5.3, mwaka 2020 hadi 21 ulichangia shilingi bilioni 6.4 na mwaka 21-22 ilichangia shilingi bilioni 4.2. Kihulla alisema kwa kuwa maisha kila siku ni vipimo na ni lazima kuwa na vipimo halisi, wakala unatarajia kuzindua kampeni ya kuhamasisha matumizi ya mizani kwa mazao ya mashambani na kuachana na upimaji kwa kutumia visado, makopo, ndoo na lumbesa. Alisema suala la vipimo limezungumzwa hata katika ndani ya vitabu vitakatifu, hivyo ni vyema wananchi wakaachana na woga ili kuwa na maisha yenye amani na salama kwa kuwezesha haki kufanyika kwa mlaji na kwa mnunuzi. Alisema Qur'ani tukufu Vipimo vimezungumzwa mara tano au zaidi, akirejea sura ya 83 mstari wa kwanza, ole wao wapunjao, sura ya 17 mstari wa 35, pimeni kwa mizani zilizo sawa, sura ya 57 mstari wa 25, mizani haki, sura ya 55 mstari wa 7, msidhulumu katika mizani, sura ya 42 mstari wa 17, mizani haki. Pia alirejea katika Biblia ambapo alisema Amosi 8 mstari wa 5, mizani na mawe ya udanganyifu, Mika 6:10 hadi 11, Mithali 11:1 hadi 16, 11 sura 20 mstari wa 10 hadi 23, mizani ya hadaa na mizani ya hila, Kumbukumbu 25 mstari wa 13, unyoofu katika biashara, na Walawi 19 mstari wa 35 hadi 36. Alisema kwa kuwa kila kitu kimeelezwa katika vitabu vitakatifu, ni vyema wananchi wakafuatilia na wakajua kwamba hakuna geni, bali ni katika kutimiza wajibu na haki. Naye mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Balile alisema kwamba wakala huyo ana kazi nyingi zaidi za kufanya, hasa katika upande wa ujenzi, kwa kuwa kuna mambo mengi yamekorogwa na hayako sawasawa.
Kwa kweli kuna shida katika vifaa vya ujenzi. Nondo tunazoambiwa ni futi 40, kwa hakika ni futi 35 na nusu. Ukienda mabati tunayoambiwa ni mita 3, mabati ni mita 2.78. Ukienda fascia board wanakuambia ni futi 20, ni 17 na nusu. Hapa mnayo kazi ya kufanya, mtendaji mkuu, kwa sababu watu wanapigwa sana. Unanunua fascia board kwa maana ya kwamba unataka kuweka zile flaps pembeni mwa nyumba, unanunua mara tatu zaidi ya ulichostahili kununua, kwa sababu vipande vile vikikatwa vya futi mbili mbili, vipande vinavyotupwa ni vingi sana, kwa sababu havifiti. Kwa hiyo turudi kwenye standard ya futi 20 au washushe waseme ni futi 15 na tuuziwe bei ya futi 15. Vinginevyo kwa kweli kuna wizi uliokithiri.
Idara ya vipimo Tanzania ilianza wakati wa utawala wa Kijerumani mwaka 1884 hadi 1918 ikiwa idara chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na ikarithiwa na Uingereza kuanzia mwaka 1919 hadi 1961, naye Mwingereza akabakiza idara hiyo ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 2002 idara hiyo ilihamishiwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Wakala huyo mwenye ofisi tano mkoa wa Dar es Salaam na mbili mkoa wa Pwani, mikoa yote Tanzania bara na mipakani, kwa sasa anakamilisha kanuni ili kuweza kuanza kukagua michezo ya kubahatisha, ikiwa ni sehemu ya kuingia kwenye maeneo mapya ya uhakiki wa vipimo, na itaendelea kutoa elimu kuhusiana na matakwa ya sheria ya vipimo. Kutoka jengo la NSSF Ilala mkoani Dar es Salaam, zilizopo ofisi za wakala huo, mimi ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.